Sababu agano ina alama.
Because a covenant has a mark.
Kuna alama ambayo wameshaweka kwako.
There is a sign they have already placed in you.
Amen.
Amen.
Amen. You don't know.
Haujui kuna alama imewekwa kwa sababu kuna agano.
There is a mark has been placed in you because there is a covenant.
Msomi atusomee Mwanzo 9.
We are reading from the book of Genesis chapter 9.
Anza 9 hadi 12.
Genesis chapter 9 verse 9 to 12.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 9 hadi 12. Maandiko inasema ya kwamba mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu.
Unasikia?
You hear?
Mnasikia? Rudi tena pale. Mimi tazama ninalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu.
I behold I establish my covenant with you and with your seed after you. Amen.
Ni kumaanisha kwamba utaendelesha.
It means that
Ni kumaanisha baba yangu ni mchawi.
My father is a wizard.
Alifanya agano na uganga.
He made a covenant with wizards.
Alifanya agano na uchawi.
He made a covenant with witch doctors.
Chochote ambacho aliyojiunganisha nacho akikomwi, kinaenda hadi vizazi na vizazi.
Whatever he connected himself to, it never stops. It continues until generation to come.
Amen.
Amen.
Kama alikuwa malaya, kama alikuwa mwizi, kama alikuwa mwongo,
He was a prostitute. He was a thief. He was a liar.
Acha niwaambie, si kitu ya kuchezea.
Let me tell you, not something to joke with.
Unaweza kuwa kanisani, maandiko inasema agano langu litaenda hadi na vizazi baada yenu.
It can be in the church. The scripture says, my covenant will go to your generation after you.
Mkishaenda, hiyo agano itazidi kuendelea.
When you go, that covenant will continue.
Kwa hiyo ninazungumzia agano iko njia mbili.
Now speaking about the covenant is in two ways.
Kuna agano ambayo watu walifanya na miungu, ina nguvu katika maisha yetu, Inatufuata.
There is a covenant which people did with idols. Has so powerful in our lives. It is following us.
Kwa sababu gani?
Why?
Tulizaliwa
You are born.
Na Noa anapofanya agano na Mungu, Mungu anasema hii agano haikomwi, hata nyinyi mnapokufa itavua vizazi baada ya nyinyi.
And Noah, when he made a covenant with the Lord, God says, this covenant never stops. Even if when you die, will wear your generation after you.
Hapo umenyelewa vizuri?
You understand?
Kuna mahali itakufikisha.
There is a place I'll take you.
Na leo ninaombea watu.
And today I'm going to pray for people.
Amen.
Amen.
Kabisa Mungu amenihakikishia.
God has confirmed to me.
Aha, endelee. 10.
Mstari wa 10. Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa.
Hapo tunaangalia kama kuna agano ya umaskini. Maana yake chochote wewe unachofanya hawezi kutawala, hawezi.
Whatever you do, You cannot succeed.
Hata ukilima shamba, hiyo shamba umekodi,
Even if you till the land, that land you have rented.
Ukipanda vyako vinachomeka, vinalungura.
When you plant, yours withers.
Lakini mtu mwingine akichukua ile shamba inaendelea.
But if somebody else rent the place, it will grow.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna agano waliofanya ikasababisha alama ya umaskini.
There is a covenant they made It caused a mark of poverty.
Kwa hiyo chochote mnachofanya hakiwezi kuendelea.
Whatever you do cannot progress.
Amen.
Wengine ni magonjwa.
Others is sickness.
Ukiona magonjwa ilikuwa kwa babu, ikakuwa kwa shosho, ikakuwa kwa mama, ikakuwa kwako, ni magonjwa moja.
If you sickness in your grandfather, in your grandmother, to your mother, to you,
Amen.
Uniform.
Amen.
Hacha kuhangaika.
Don't disturb your head.
Kuja tu.
Amen.
Toka kwa hiyo agano.
Amen.
Jiunganishe na damu ya Yesu.
Amen.
Akutenge.
Amen.
Hayo magonjwa si yako, ni alama yao.
Amen. Amen. Amen.
Itawarejea.
Amen.
Back to them. Oh yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Somebody understanding?
Ninataka niende na wao pole pole Ili mnielewe.
I want to take you slowly by slowly for you to understand me.
Hello.
Hello.
Kwa sababu watu wanacheza na agano.
People are joking with covenant.
Amen.
Amen.
Watu wanacheza na agano.
People are joking with the covenant.
Dada, usipokuwa tayari, usikubali kufanya agano.
Sister, when you're not ready, don't accept to make a covenant with somebody.
Ndugu, usipokuwa tayari, usikubali kufanya agano.
Brother, if you are not ready, don't make a covenant with somebody.
Kwa sababu agano
Because a covenant
inafuata kizazi.
follow generation to generation.
Amen.
Amen.
Na nitakukutanisha mahali unapokutana pia na watu wa agano ambayo wametoka kwa agano ya uchawi na uganga, wewe hauna.
And I'll take you somewhere when you meet with people of covenant who come from the covenant of witchcraft and witch doctors, which you don't have.
Amen.
Chochote unaona ni chakula.
Whatever you see is food.
Ni mboga.
Is vegetable.
Zaidi ukipata mwanaume ambaye mfuko yake iko madoa madoa, haina, akiingiza pesa inadondoka.
Especially you get a husband, a man who his pocket is heavy, does not have.
We umesema umeanguka, umeangukia.
You see that you have found.
Nimepata kimzee.
I found a man.
Eh?
Amen.
Hello. Hello baby. Ule si baby, ule ni mzee.
That's not baby, That's an old man.
Amen.
Zaidi ukipata mwanamke ni mrembo, yeye ana shida.
Especially when you find a woman, she's beautiful. She doesn't have any problem.
Ukisema alo kuja tukule lunch, anakuja.
When
Kuja tukule supper, anakuja.
Come we eat.
Ukimwambia lala tu kesho tena, hakuna shida.
You say no problem.
Hakuna shida.
No problem.
Amen. Amen.
Utakutana na pepo.
You meet with an evil
Amen.
Amen.
spirit.
Amen.
Usiseme umeangukia.
Don't say that I
Amen.
Umekutana na pepo.
found an evil spirit.
Amen.
Acha nitoe hii macho hii. Isikuwe kuvundika sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the
Amen.
Kwa hiyo usicheze na agano.
Lord. Don't joke with the covenant.
Leo kuna watu wanalipa gharama ya agano ambayo walifanya bila kutambua.
There are people who are paying the price of their covenant they made unknowingly. They are
Wanateseka,
Amen.
suffering.
wanalialia,
They are crying.
Amen.
wanajijuta,
They are
Amen.
wanashinda kulala kwa
regretting.
Amen.
sababu walikutana na watu
Because they met with
Amen.
waliokuwa na agano.
people who had a covenant.
Amen.
Kuna wengine wameshaoleka
The others are already married.
ulimwengu wa roho kabisa, wameshaoleka.
In a spiritual realm, they are already married.
Sasa we umemuoa, kazi yake ni infection, ikianza haina tiba.
Now you are married the person. He's having a condition when it starts, that is not a curable condition.
Amen.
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 Inua mkono juu, sema leo
Raise up your hand.
Leo
Today,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, every
agano yote ya
agano yote
covenant
wababu
ya wababu
of ancestors that
iliyokuwa
iliyokuwa
was
inanihangaisha leo
inanihangaisha leo
today,
kwa damu ya Yesu
kwa damu ya Yesu
in the blood of Jesus, I'm
ninakombolewa,
ninakombolewa,
delivered.
ninakombolewa,
I'm delivered.
ninakombolewa,
ninakombolewa
I'm delivered.
ninakombolewa
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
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 Ninataka niende haraka.
I want to be a bit faster.
Number 2.
Point number 2.
Enda malizie. Enda malizie. Ninasikia neema ingine.
Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi.
Aha. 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 Aha.
Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, kwa vizazi vyote hata milele.
Akasema nini? Aha. Aha. Hadi milele.
Amen.
Oh. Ulize jirani wako, uko kabila gani?
Ask your neighbor, which tribe are you?
Umuulize tu.
Ask your neighbor.
Akwambia umeona kabila yake?
Have you seen?
Umuulize tu.
Ask your neighbor.
Simuongeleshane.
Talk to your neighbor, please.
Ninyi mko mbele hao ndio niko nataka nione.
Take to your neighbor. Talk to your neighbor.
Cameraman ako wapi? Sisi mama. Umesmile. Sasa hii unaonyesha watu wanaongea. Hiyo kuna kitu unashika huko. Ino una rekodi. Una rekodi. Acha basi. Ulize jirani wako, uko kabila gani?
Ask your neighbor, which tribe are you?
Amekwambia? Sasa kujibu. Mwambie kabila yako.
Tell your neighbor your tribe.
Mwambie tu, si unifuate ninawafunza.
Follow as I teach you.
Unaona roho ya kiburi vile inawasumbua. Mimi nakuongelesha vile ninavyokuongelesha ndivyo unafunguliwa.
I'm speaking to you. The way I speak to you, the way you are going to be delivered. Amen.
Amekwambia kabila yake? Amekwambia kabila? Asiseme hiyo.
Has he told you?
Usiseme kabila ya Yesu. Nasema kule umetoka. Wewe ulitoka, Yesu alikuzaa.
Say where you are coming from.
Mwache mnadanganyana. Yesu alikuzaa wapi?
Did Jesus bear you?
Kuna mahali umetoka.
There is somewhere you are coming from.
Amen.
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 Tukiongea kwa lugha hapa utaongea kwa lugha yenu.
When you speak in your own language.
Amen.
Tukikuchapa kiboko sasa hivi utalia kwa lugha yenu.
When you beat you, you cry in your language.
Amen.
Si mnajua?
You know.
Amen.
Amekuambia kabila yake. Msidanganyana kwamba ni kabila ya Yesu. Nani anakuambia kabila? Kabila ya Yesu ni kabila gani?
Who told you the tribe of Jesus?
Amekuambia kabila yake.
Sasa angalia kabila yake.
Now look upon his
Si ni jirani ule, umwangalie tu jirani.
Neighbor, look at your neighbor.
Amekwambia kabila yake.
Has he told you his tribe?
Sasa angalia tabia ya kabila yake.
Now look upon the character of the tribe.
Umwangalie tu, angalia tabia ya kabila yake.
Look at your neighbor. Look upon the character of the tribe.
Wewe unaijua.
You know.
Kwa nini unaijua?
Why do you know?
Ha? Hello?
Hello.
Kwa nini unajua kabila yake?
Why do you know the tribe?
Kwa nini? Umeona nini?
What have you seen?
Hawa wako hivi, hawa wanakuwaka hivi.
These are like this. They are like this.
Si kuna vitu kama hivyo.
They are things like those.
Ni kulingana damu yao.
It's according to their blood.
Ndivyo waliumbwa.
That's how they were created.
Ndivyo walinenewa.
They were trained.
Ndivyo walilaaniwa.
They were cursed.
Ndivyo walibarikiwa.
They were blessed in that manner.
Wao ni umbo yao ni hivyo.
That's how they are.
Umbo. Maumbile yao ni hivyo.
It's like that.
Sasa huyu hakukuwa kijijini, Amezaliwa town, amelelewa town.
Now this one was not in the village. Has been born in city, Has been brought up in the city, but when you speak about the tribe, You see the character.
Lakini ukiongelea kabila yake unaona tabia.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Okay. Acha nitoka hapo, watu wa kesho ndio watabarikiwa.
Amen.
Kuhusu hiyo mtayarisha maswali.
Prepare questions, please.
Number 2.
Point number 2.
Agano yote
Every covenant.
kuna sehemu. Jambo la kwanza, agano ina alama.
A covenant has a sign or a mark.
Amen.
Amen.
Na wewe pia kuna alama.
You also have a mark that you have.
Uko nayo. Ya pili, agano yote ambayo tunafanya kuna mali ambayo imetayarishwa.
Second thing, every covenant which we make, there is a place which has been prepared.
Agano waifanye mahali popote.
The covenant is not to be taken anywhere.
Kwa hiyo ninataka nikwambie hivi, watu ambaye devil worshiper wako na sehemu yao.
I want to tell you this. People who worship the devil, They have got their place.
Kuna watu wanafanya agano yao, sehemu yao ni makaburi tu.
People do make their covenant in their place. In their place is the graveyard.
Wanaenda tu makaburi ili wafanye vitu vyao.
They go to their graveyard to do their things.
Amen.
Amen.
Kuna watu kwa ajili wafanye agano yao wanaenda tu hapa roundabout ili wafanye ni same tu.
There are people in order to make their covenant, they go to this place in a roundabout. There is a place, a certain place, certain place.
Kuna maneo wengine kwa barabara, wengine kwa choo, wengine kwa bahari, kwa ajili apate nguvu, apate mamlaka, ajibiwe kulingana hadi ya moyo wake.
Others in the roadside, others in the toilets, others in the sea, in order to receive power, to receive authority, to be answered according to their condition of their heart.
Ni wakati anapoenda baharini, ni mali ya agano.
The moment they go in the sea, the place of the covenant.
Hello?
Amen.
Ni pepe.
Amen.
Nani anapenda kubarikiwa?
Who likes to be blessed today?
Nani anapenda kufunguliwa?
Who is ready to be delivered?
Na leo kuna watu wanafunguliwa.
And there are people who are delivered.
Agano yote iliyokuwa kwa maisha yako inakuachilia.
Every that was operating in your life
Ambia jirani yako inaniachilia.
Inaniachilia.
Agano ya uchawi inaniachilia.
Agano ya uchawi Inaniachilia.
Agano ya uganga inaniachilia.
Agano ya uganga Inaniachilia. Amen.
Mali popote si pa kuchezea.
Everywhere. It's not a place to joke.
Kwa ulimwengu wa roho ndio unaona makanisa wakijenga kanisa inatakiwa kukuwa chumba ya maombi.
In a spiritual realm. That's where you see some churches. When they build a church, there's supposed to be a house, A room, a place where we pray, the Spirit of God comes down, the Spirit of God speaks, the Spirit of God works.
Ni mali ambapo tunapoomba Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana anaongea, Roho wa Bwana anatenda kazi. Jo, kwa maana mitume Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu kwa ajili Roho Mtakatifu iwashukie.
That's why the disciples, Jesus told them, don't get out of Jerusalem in order the Spirit of God to come on you.
Ni wakati walipokutana.
The moment they gathered, why the Holy Spirit never came to them anywhere?
Kwa nini Roho Mtakatifu haikuwashukia mahali pengine? Kuna mali ambapo imeshapangwa
There is a certain place where
Amen.
ili agano itimilike.
Amen.
Lakini sisi, wewe na mimi, agano yetu iko wapi? Sehemu ya agano iko wapi? Sehemu ya kwanza ambayo wewe na mimi, Golgotha,
A first place which me and you,
Amen.
msalabani.
In the cross.
Yesu alikufa.
Jesus died.
Yesu alitundikwa ili askari moja amdunge, kanisa izaliwe.
Jesus was hung so as one soldier to pierce Jesus, the church to be born.
Kanisa ilizaliwa wakati Yesu alitundika msalabani, walipodunga lubavuni mwake, damu na maji ikatoka.
The church was born the moment Jesus was hung on the cross, when he was pierced on his the blood and water came out.
Ndiye kanisa mke wa Yesu alizaliwa, kwa sababu Adamu alipofanya agano na Mungu Shamba la Edeni, Mungu akamlalisha usingizi.
That is the church. A woman was born. Because the blood, when Adam sinned with God, In the Garden of Eden, God made him to sleep.
Mungu akamlalisha usingizi.
He made him to sleep.
Kwa ajili mwanamke azaliwe, inatakiwa ufumbe macho.
In order a woman to be born, they are supposed to eyes to be closed.
Kwa ajili ya mwanamke azaliwe, inatakiwa ukufwe.
In order for a woman to be born, you are supposed to die.
Amen. Amen.
Aya.
Amen.
Sijua ninahubiri na ninahubiri mtu ama
Amen. Amen. I'm preaching to somebody or not.
Amen.
Adam inatakiwa alale ili mke azaliwe.
Adam is supposed to sleep so as a woman to be born.
Ndipo Mungu akampasua.
That's when God operated.
Ndipo Mungu akatoa lubavu.
God removed his ribs.
Ndipo akafanya mwanamke.
He made a woman.
Akaitwa msaidizi.
He was called an helper.
Lakini Yesu Kristo alipoweka msalabani, ndipo askari moja akampasua lubavuni,
But Jesus Christ, when he was hung on the cross, one soldier pierced him
Amen.
akatoa damu,
and removed the blood
Amen.
akatoa maji.
and removed water.
Amen.
Ndio kanisa imezaliwa.
That's when the church was born.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha kanisa ndio sehemu ya agano.
It means that the church is the place of covenant.
Wewe na mimi.
Amen.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Nani anajua hiyo?
Who knows this?
Nani anajua hiyo?
Who knows this?
Kama unajua pigia Yesu makofi.
If you know it, clap to the Lord.
Kama unajua pigia Yesu makofi.
If you know, clap to the Lord.
Lakini kuna watu wengi ambayo wako kanisani hawatambui Hawatambui agano yao.
But there are many people who they are in church, they don't recognize. They don't recognize their covenant, where it is.
Iko hapa.
Amen.
Oh.
Amen.
Amniambie amen.
You don't say amen.
Amen.
Kuna wengine bado wanapeleleza, wengine bado wanaangalia.
There are others, they are still investigating. Others, they are examining.
Wewe unaonaje?
How do you see?
Ninajaribu kwanza hapa, kesho nijaribu pale.
I'm trying the here, tomorrow there.
Ni ngumu sana.
It's so hard
Amen.
Damu ya Yesu
for you. The blood of
Amen.
kupitia madhabahu haya
Jesus through this altar
Amen.
ifanye kazi kwako,
to work in you.
Amen.
kwa sababu haujakubali.
Because you have never accepted, you are not ready.
Nipe amen.
Say amen.
Amen.
Ah ah. Utanielewa vizuri.
You'll come to
Amen.
Ambia jirani wako nitaelewa.
understand me. Tell your neighbor, I'll come to understand.
Nitaelewa. Amen.
Kanisa ndiye mahali petu ambapo tunapofanya agano na Mungu.
The church is our place where we make a covenant with God.
Hapa madhabahuni haya ndipo ninaomba, ndipo ninafunga, ndipo ninakesha na ninamwongelesha Mungu.
In this altar, that's where I pray. That's where I fast. That's where I watch overnight. And I speak to the Lord.
Tenda jambo, tenda jambo.
Do something. Do something.
Ninaongea juu ya nani?
I'm speaking of concerning the generation.
Juu ya wazaa, watoto wangu.
My children, my generation, which is my seed.
Ehe. Manake usipokuwa mtoto wangu, agano yangu na Mungu haiwezi kufuata kizazi hadi kizazi.
It means when you're not my son, my covenant with God cannot follow your generation to generation.
Amen. Amen.
Do you understand?
Mungu, mnielewe vizuri.
You need to understand me.
Mungu amefanya agano na nani?
God has made a covenant with who?
Na Adam.
With Adam.
Amen.
Kupitia Adam ikafuata kizazi chake.
Through Adam, it followed his generation.
Amen.
Mungu akafanya agano na Noah.
God made a covenant with Noah.
Amen.
Amen.
It followed his generation.
Ikafuata kizazi chake. Mungu akafanya agano na Abraham.
God made a covenant with Abraham.
Amen.
Toka.
Get out.
Inatakiwa Abraham atoke ili agano ya Ibrahimu impate Isaac,
Abraham is supposed to get out. So as the covenant of Abraham to follow Isaac,
Amen.
impate Yakobo,
to get to Jacob,
Amen.
ahadi na Wayusufu wote.
to all Joseph.
Amen.
Ikafika mahali ya Mungu sasa afanya agano na Musa.
It reached a place, God now to make a covenant with Moses.
Amen.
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 Hapo umenyelewa vizuri.
Do you understand me?
Na ilipofika mahali inatakiwa Mungu afanye agano na Samuel
And when it reached a point, God is supposed to make a covenant with Samuel
Amen.
kupitia madhabahu ya Eli, kwa sababu Samuel hakuita tena mwana wa Elkana,
through the altar of Eli. Because Samuel never called the son.
Amen.
aliita mwana wa Eli.
He was called the son of Eli.
Alikuwa na mafunzo ya Eli, alikuwa na maombi ya Eli.
Amen.
Amen. Of Eli.
Ah, Ndio kwa maana
Amen.
That's why God of Eli spoke to Samuel.
Mungu wa Eli akazungumza na Samuel.
Oh yes.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa mwana, utakuwa mtu wa kanisa.
When you're not a son, you'll be a member of the church.
Kuna baraka ambayo unabarikiwa, si kwamba unajua sana, umesoma sana, ni kwa agano ya madhabahu.
There is a blessing which you are blessed. Not that you know much, you are learned. Through the covenant of the altar.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba madhabahu yote kuna mtu ambaye Mungu anafanya naye agano ili uzao wake.
It means that every altar, there is a person who God makes a covenant so as his generation.
Ambia jirani wako, ninapenda huyu mzee.
Tell your neighbor, I love this man.
Napenda huyu mzee.
Ha? Kwa hiyo unapokuja kanisa, unajua kwamba ninaenda madhabahu fulani.
Because of that, when you come to church, you know that I'm going to a certain altar.
Pale kuna makutano ya Mungu.
There There is a meeting of God with this man.
Na mtu ule, ule ni baba yangu.
This is my father.
Maombi ninayoomba, mafungo ninayofunga, hata nisipotaja jina lako, unahesabika mwana wa madhabahu.
The prayer that I'm praying, the fasting that I fast, even if I don't mention you, you are counted as son of this altar.
Amen. Kwa hiyo ulimwengu wa rohoni unatambulika.
Oh, yes. In the spiritual realm, you are known.
Acha nitabirie mtu.
Let me prophesy to somebody.
Miguu yako imekanyaga mahali hapa asubuhi ya leo.
Your legs are stepped here this morning.
Mungu ajibu maombi yako.
God answer your prayer.
Amen. Mungu wangu ajibu maombi yako.
My God answer your prayer.
Mungu wangu atende jambo jipya.
My God do something new. Amen.
Hello?
Hello.
Ni kumaanisha kuna vita vingine ambavyo havimalizike kwa maisha yetu.
It means there's a certain battle can never enter in our life.
Kwa sababu gani?
Why? We don't recognize people of the altar.
Hatujatambua watu wa madhabahu. Aha, acha nikwambie, usicheze na mtu wa agano.
Let me tell you, don't joke with somebody serving a covenant.
Ninawaambia usiku na mchana, hata kama amevaa long imetoboka toboka, heshimu mtu anofanya agano na Mungu.
I'm telling you day and night, even if he's wearing a trouser that has been torn, honor somebody who made a covenant with the Lord.
Mungu akaachilia neema ndani mwake ya kumtumikia.
God to release grace in that person to serve him.
Si yeye, si hali yake, ni uwepo wa Mungu ndani mwake.
It's not the person, not his condition, it's the presence of God in that person.
Ukimgusa, ukimuongelea, umegusa Mungu wake.
When you touch that person, when you speak you have touched God. Oh yes.
Oh, kuna mahali ninawapeleka.
There's a place I'm taking you.
Amen.
Amen.
Sikiliza sasa.
Now listen.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Katika meli mulikuwa nini?
Through the boat or the ark.
Meli mulikuwa nini?
In the ark. What was in the ark?
Mulikuwa nyama, mulikuwa ndege, mulikuwa vidudu, mulikuwa nyoka, mulikuwa samaki, mulikuwa kila kitu, na mulikuwa watu.
They were animals. They were birds. They were insects. They were snakes. They were fish. They were all creatures. And they were people also.
Nguruwe, ng'ombe ilikuwa kwa meli.
Pig, cow, was in the ark.
Meli ina present nini?
What does the ark represent?
Kanisa.
The church.
Eh?
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Sasa sikiliza.
Now listen.
Wakati nilikuwa na tafakari hii neno,
The moment I was meditating the word, I saw
nikaona nguruwe ilikuwa na yamba mavi kubwa,
a pig was excreting.
ng'ombe inakunya
A cow was excreting there.
Si hivyo, eh?
Is it so?
Hiyo harufu yote ilikuwa kwa meli.
All this smell was in the ark.
Amen.
Si hivyo?
Is it so?
Amen.
Kwa sababu watu na nyama walikuwa ndani.
Because people and animals were there.
Amen.
Na nyama nzuri na mbaya, vitu vizuri na vibaya,
And animals, clean and unclean.
Amen.
Clean things and unclean things.
vyote viko wapi?
All were in the ark.
Kanisa.
In the church, that is.
Sasa watoto wa Noa,
Now, the sons of Noah,
waenda huko wanasikia harufu.
they move around, they hear the smell.
Inanuka.
This one is smelling bad.
Inanuka leo.
This one is smelling bad.
Inapita. Mama anafanya msosi pale wa kule.
The food is prepared there.
Sasa tutakulaje? Kuna watoto wengine ambaye wasumbufu.
There are sons who are stubborn.
Wanauliza Noa,
They ask their father, no?
Papa, tufungulie tutoke.
Father, open the door that can get out.
Na Noa anasema mlango iko wazi.
And the father says, the door is open.
Lakini wengine walipokaribia ili wafungue, walisikia nje watu wanalia.
But when others were near, so as to open the door, they heard outside People are crying. Amen.
Hey, Noa tufungulie.
Open for us now.
Noa tunakufa.
We are dying.
Hey, acha nisitoke nje.
Let me not get out.
Kwa sababu nje kuna mauti.
Because outside
Amen.
Lakini ndani kuna maisha.
there's a death there. But inside there is life.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hasira ya mtu, tabia ya mtu isikutoe kumadhabahu,
The anger of somebody, never to
Amen.
isikutoe kwa uwepo wa Mungu, isikutoe kwa uhusiano na Mungu.
Never take the presence of God. Never get God. Amen.
Mimi nimetoka hii kanisa kwa sababu ya ule mzee.
I'm getting out of the church because of that person.
Nimetoka kwa hii kanisa kwa sababu ya ule dada.
I've gotten out of the church because of that sister.
Mimi nilijua ameokoka.
I know that she was saved.
Acha nikwambie, hata kwa meli kulikuwa wazuri na wabaya.
Let me tell you, even in the ark, there were good people and bad people.
Nje huko kuna mauti, lakini uzima uko ndani.
Outside, there is death, and life in the ark.
Kuanzia leo mtu asikutoe kwa uwepo wa Mungu.
From today, of God. Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Ninakupeleka pole pole.
I'm taking you slowly.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding me?
Amen.
Amen.
Kama baba yako na agano, siwezi kuacha baba yangu.
If your father is as a covenant, I cannot forsake my father.
Niende wapi?
Where can I go?
Nje kuna mauti.
Outside There is death.
Kwa sababu mwenye maono ni baba aliyozungumza na Mungu, ni baba aliyotupa strategy ya kujenga meli ni baba.
Because the vision bearer is the father. Amen. Amen. Who gave us the strategy To build the ark is father.
Mali pana baba ndipo pana wana.
Where there is father, There are sons there.
Ulize jirani wako, wewe ni mwana ama
Ask your neighbor, are you a son or
Ya.
Amen.
Wana walikuwa karibu na nuru,
The sons were there near to their father.
Wanaishi wote harufu ya mavi ya nguruwe.
They were feeling this bad smell of pieces there, Pieces from pigs.
Amen.
Hatutoki hapa.
We don't get out of
Amen.
Hadi mvua iishe.
here until the rain stops.
Hatutoki hapa hadi mvua iishe.
We never get out until the rain stops.
Hatutoki hapa hadi mvua iishe.
We don't get out until the rain stops.
Sitoke nje.
I never get outside.
Nje kuna mauti.
Outside there is death there.
Usitoke kanisa.
Don't get out of the church.
Usiache kumtumikia Bwana kwa ajili ya mtu mwingine.
Don't forsake serving the Lord because of somebody else.
Mungu alikuita wewe.
God called you.
Mungu alikuchagua wewe.
God chose you.
Mungu alikutayarisha wewe kusudi lake.
God prepared you For his purpose. Oh yes.
Lakini kama hujakutana na Mungu utachoka.
Now, if you have never met with the Lord, you will be tired.
Amen.
Ehe. Mimi ninaacha kanisa. Mimi sitahubiri tena.
I'll stop. I'll continue. I'll never preach.
Kwa sababu ya mimi nitahubiri.
I'll continue to preach.
Amen.
Amen.
Hata kama ninapitia changamoto, ule alioniita ndiye atanitetea.
Even if I'm facing temptation, the one who called me, the one who for me.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kuanzia leo vizuizi vyote, vikwazo vyote visikutoe kwa uwepo wa Bwana.
Amen. Amen. Jina Jina la Yesu. Amen.
Sema leo mimi ni mwaminifu.
Amen. Mimi ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Si ni hivyo?
Amen.
Niendeleshe ama? Acha nirudi hapo tu, hiyo pointi ya pili inaweza kumalizia ibada hii.
Point number 2.
Hii mapointi ingine watu wa wiki wanaweza kubarikiwa.
The other point, The weekly people will be blessed.
Kuna watu hawafike kubarikiwa, ni wamaskini.
There are people never reach to be blessed. They are poor.
Kwa sababu gani?
Why?
Hawajakubali ya kwamba wao ndio wenye nyumba hii.
They have never accepted that they are the owner of this altar.
Waliofanya meli ni wana wa Noah.
The one they made the ark are the sons of Noah.
Amen.
Mseme amen.
Amen.
Wewe ongoja tu, angalia ule ndio atajenga.
Wait, continue to wait.
Amen.
Look upon the one who
Angalia huyo ndio atatoa pesa.
Amen.
Wewe si mwana.
You are not the son.
Amen.
Acha nikwambie, kuna mahali ambapo siwezi kutegemea mtu, ni kwa kazi ya Mungu.
Let me tell you, there is a place where I cannot depend upon somebody. God's work.
Amen.
Kuna viwango ambavyo Mungu anaweza kukubariki wewe anapoona moyo vile unavyokuwa mtiifu kwa njia ya kumtumikia.
There are level which God can bless you when he sees the heart, The way you are obedient Giving to the Lord. Amen.
Lakini wengi zaidi makanisani hatubarikiwi.
But many, especially in the church, we are not blessed.
Kwa sababu gani?
Why?
Hatutambue mahali ya agano, atupe heshima mahali ya agano.
We don't recognize a place of a covenant. To don't honor a place of a covenant.
Amen.
Zaidi vile niko simple, uteze kuongea unaruka na mipaka.
Especially when you are simple, you can speak even you exceed the limit.
Na vile niko simple, unaweza kukutana viwango, unasema mimi ninasema, mimi niliona.
And the way you can meet the level, you say I'm saying, I saw.
Amen.
Amen.
Sikiliza vile miandiko inasema.
Listen to the way the scripture says.
Deuteronomy, hiyo Kumbukumbu la Torati 12 11 hadi 13.
The same book, 12 verse 11 To 13. 12 verse 11 to verse 13.
Sijui kama nitamaliza hii, lakini kuna watu watabarikiwa.
But there are people who are going to be blessed today.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 11 hadi
13.
Hadi 13. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana.
Unasikia? Huyo ni Mungu anaongea.
Is God speaking?
Wakati huo mahali ambapo Mungu anachagua.
There shall be place where God will choose.
Aha, Mungu achague mahali.
God never chooses a
Amen.
Bure.
place.
Amen.
Kama amesema Soweto, amebeba Waislamu amezungusha hapa.
Has taken the Muslims down.
Hapana, usiangalie huyu mzee, angalia Mungu aliyekalisha jina lake.
No. Don't look upon this man. Look upon the Lord name.
Hata amebeba hii madhabahu ameweka hapa, wachao wamezingira. Usiogope wachao, angalia Mungu aliyekalisha jina lake hapa.
Has kept his name here.
Hello?
Yes.
Kuna mtu anafunguliwa leo.
Somebody is delivered today.
Na roho ya umaskini inatoka kwa madhabahu.
And the spirit of poverty is getting out of this altar.
Madhabahu ya kwenu inakuachilia kwa jina la Yesu.
Your altar of your family release you in the name of Jesus.
Agano yote ya umaskini inakuachilia kwa jina la Yesu.
Every covenant of poverty is released in the name of Jesus.
Aha.
Amen.
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru.
Aha. Sikiliza, haya madhabahu ni mali Mungu amechagua.
This altar is a place where God has chosen.
Mali pale ndipo tunaleta nini?
This the place. That's why we bring.
Tuanze kuhesabu. Tunaleta nini?
Let us start counting.
Sadaka zenu
Sadaka zenu za kuteketezwa
Burnt offering
za kuteketeza na nini?
na dhabihu zenu
Na dhabihu zenu na nini tena?
and your sacrifices. What else?
na zaka zenu
Na zaka zenu ni tatu hiyo.
Your tithes.
Na nini tena?
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
And the offering of your hands.
Ni sadaka ya kuinuliwa kwa mikono yenu ni tano.
And have of your offering of your hands.
na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Na dhabihu yote teule inenee sita.
And all your chosen views.
Dhabihu teule ni ya kusema Mungu, ukinisaidia nikienda nikirudi unatoa, nikisafiri nikirudi unatoa, kwa sababu wengine wamesafiri na wamefanya accident, ni wanakarimikia, wewe umeenda na umerudi, Lakini watu wengi hawajue dhamana ya madhabahu Ah, wizi hawaongei.
The chosen vows which you say, if you help me, when I go and come back safely, you give it to the Lord. When I travel, when I come back, you must give. Because others have traveled and have got the They pay. You have gone, you have come back safely. Now many people, they don't know the value of the altar.
Amen.
Wizi hawaongei.
Amen.
Cannot speak.
Wachoyo hawaongei.
Amen.
Oh, papa uniombee.
Selfish cannot speak. Pray for me.
Papa ana shida kabisa, lakini Mungu aliyoitwa papa anatafuta kuona wana.
Papa does not have a problem. But God who called him is looking to see the sons.
Amen.
Nuru hakujenga peke yake.
Never built alone.
Nuru alijenga na watoto wake.
He built his sons.
Nuru alijenga na watoto wake.
He built his sons.
Nuru alijenga na watoto wake.
He built his Who rejected to build, the rain
Waliokataa kujenga, mvua iliwalamba.
Amen.
Lakini wewe uliokuwa ndani hautakufa kwa jina la Yesu.
Swallowed them. But you was inside. Never die in the name of Jesus.
Hautakufa kwa jina la Yesu.
Never die in the name of Jesus.
Nipe mene ya mafuta.
Amen.
Nipe mene ya upendo.
Amen.
Nipe mene ya heshima.
Amen.
Nipe mene Mungu afungue malango.
Amen. Opened. Amen.
Aha.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana.
Unasikia?
You hear?
Furaha inakuja unapotambua mali Mungu ameikalisha jina lake.
The joy comes when you recognize where God has put his name to dwell there.
Aha. Mali Mungu ameikalisha jina lake.
Where God has made his name to dwell in the altar.
Njoo madhabahu. Mimi ni mshirika wa Cornerstone Ministry Soweto.
A member of Cornerstone Ministry Soweto.
Haujawahi kutoa chekumi chako.
You have never given out a 10%.
Never. Haujawahi kutoa sadaka.
You have never given out offering.
Never. Tuna lazima tufanye fulani.
We are in need of doing something.
Hapana.
You say no.
Mimi sina pesa.
I don't have money.
Mimi sina pesa.
I don't have money.
Papa niombee.
Papa, pray for me.
Lakini Mungu aliyoikalisha jina lake katika madhabahu haya, anapoanza kuhesabu wana wa Pastor Dudu waliojenga hii meli, wewe huko,
But God who made his name to dwell here, through this altar, when he start counting the sons of Pastor Dudu who build this ark, you are not there.
Amen.
Kumaanisha mvua ikikuja itakupata.
It means that when the rain comes, it get to you.
Amen. Amen.
Whoever to me, please.
Malizia, umenisikia? Manake mvua ikikuja inakupata kwa sababu gani?
It means that when the rain comes, will get you. Why?
Uko nje.
You are outside.
Lakini wana walisikia baba yao.
But the sons,
Amen.
Wana walijenga na baba yao.
Their sons
Amen.
Wana walitii baba yao.
The sons Obey their father.
Ndio kwa maana mvua haikuwasumbua.
That's why the rain
Amen.
Na hawakuogopa harufu
never stopped them. And they were afraid of the smell
Amen.
ya mavi.
Amen.
of feces.
Hawakuogopa hiyo simba.
Whatever. Afraid of lion.
Walisema hapana, tutazidi kuwa na baba.
They say no. We'll continue
Amen.
Hata nikipitia changamoto, kama we Mungu alikuleta mahali hapa, usiache papa kwa sababu ya changamoto.
Together with our father. Even if I face challenges, if God has brought you here, don't forsake your father because of challenges.
Amen.
Oh. Oh. Usiache papa kwa sababu ni maskini.
Don't forsake Papa because he's poor.
Amen.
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 Usiache papa kwa sababu ni mfupi.
Don't forsake Papa because he's short.
Usiache papa kwa sababu ajue Kizungu.
Don't forsake him because he does not know English.
Usiache papa kwa sababu ana ndevu mingi.
Don't forsake him because he has beards.
Amen.
Na siku hizi ameiacha.
And today he never comes.
Achanuni hata kuchanuni. Wewe umemwona vizuri amechanganyikiwa.
He's confused nowadays.
Hey, mimi natoka.
I'll get out of the church.
Amen.
Endelea.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Kuna watu hapa.
There are people here.
Wana wachungaji wa majina.
There are many pastors
na yule unaenda wa jina,
the one that you go because of a name, Not your father.
si baba yako. Si baba yako.
Not your father.
Baba yako, ni yule anaokesha usiku na mchana, ili watoto wake wakue.
your father is the one who watches day and night, Amen. To be.
Kwa hiyo ukijiunganisha, na baba yako, chochote unachofanya, kuja usifikirie ni nguvu zako.
if you connect yourself with your father, whatever you do, Come, don't think it's your power.
Nakwambia hivi, utafurahia kwa agano ambayo Mungu amefanya na wewe.
I'm telling you this, you'll be happy through the covenant which God has made with you.
Mahali hapa watoto wako watakuwa matajiri.
Sons
Watoto wako hawatahangaika. Watoto wako hawatagonjeka. Chochote unachotoa Mungu atakipokea.
Receive.
Hello.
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 Unajua kuna watu wanaishi ukame.
You know there are people, they are facing famine.
Kuna watu wanaishi ukame.
They are facing famine.
Kwa sababu gani?
Why?
Hawajui kumtumikia Bwana.
They don't know to serve the Lord.
Hawajui.
They don't know.
Unaongoja uombe.
You are waiting to be requested.
Uombwe.
To be requested.
Mulete, mulete, ndio utatoa.
Please, please bring, please bring. That's when you give.
Lakini peke yako unasema kwamba haya madhabahu ni yangu.
But you alone, you say that this altar is mine.
Sijaona kitu mzuri pale.
I've never seen something good.
Mimi ninaleta peke yako.
I'm bringing by yourself.
Unaenda safari, umebarikiwa.
You travel, You are blessed.
Ninaenda kwa nyumba ya Bwana.
I'm going in the house of the Lord.
Unaleta.
You bring it.
Acha nikwambie.
Let me tell you.
Sasa hivi tunaongea na wewe.
Now I'm speaking with you.
Watu wamelaza ICU.
People are in the ICU.
Wameweka oxygen.
They are breathing through oxygen.
Inahesabu kwa nukta, kwa dakika, Inahesabu.
It's counting. In a second, in a minute. It's counting.
Amen.
Lakini wewe umelala umeamuka.
But you have slept and wake up.
Si kwamba wewe ni mjanja.
Not that you are Remember the Lord.
Kumbuka huyu Mungu. Tambua huyu Mungu.
Recognize the Lord.
Mtumikie huyu Mungu.
Amen.
Muabudu huyu Mungu.
Amen.
Hatuabudu Mungu kwa mimbo.
We don't worship We worship the Lord.
Tunaabudu Mungu na vile tunayo. Kwa sababu yeye ndio ametupa.
Because the Lord has given to us.
Mahali anapoikalisha jina lake.
Where He makes his name to dwell there. Amen.
Acha nikwambie.
Let me tell you, if you, this altar is your place, you cannot face temptation and reject to come to the cry to the Lord.
Kama wewe, madhabahu haya ni mahali pako, hawezi kupitia changamoto ukataa kuja kumulilia Mungu. Haya.
In this altar.
Hata peke yako kuja tu, lilia Mungu hapa, omba Mungu, Bwana, mahali hapa wewe ndio ulinileta, wewe ndio ulikalisha jina lako, ninaona unatenda.
Even you alone. Come. Amen. Amen. Lord, this place, Amen. Amen. Amen.
Kwa nini mimi ninapitia haya?
Why?
Nimekuita leo, Mungu wa baba yangu, usiniache.
Amen. Amen. Protect me. Oh yes.
Nani ameshawahi kuomba hivyo?
Who has ever prayed like that?
Sasa waganga wanatuzidi.
Now, witch doctors are exceed us.
Unaona sasa, wanapofanya agano yao, chochote anachopitia anaenda mbio, anaambia mganga wake, sasa vile ulisema, ninaona hivi, ni nini?
Now you see, when they made their covenant, whatever they face, they run faster. They tell their doctors, now, the way you say, I'm seeing this. What is it?
Na hakuna uganga unaweza kutimilika ijapo hakuna kujiunganisha.
And none that can be accomplished if there is no connection.
Hakuna uganga unaweza kufanya kazi ijapo hakuna utiifu.
No, can give you something to work if you are not obedient to his instruction, you don't obey the principles which a witch doctor gives to you.
Usipotii kanuni ambayo mganga atakupa. Na wingi tunaabudu hivyo vitu.
And many we worship these things.
Sasa sikiliza, Zaburi 150
Now listen. Psalms 150
1 inasema nini?
verse 1.
Sikiliza hapo.
Listen there. Psalms 150 verse 1.
150 1. Zaburi 150 1.
Psalms 150 verse 1.
Kitabu cha Zaburi 150 mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Yes.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Tumusifu katika anga ya uwezo wake.
Praise him in the firmament of his power.
Kwa hiyo mimi ninapopitia changamoto, nikuje mahali patakatifu pake, ninapomsifu, ninapomuomba, ninapomulilia, Mungu anaingia viwango vya angani, viwango vya roho, ili kupambana na agano ya kizazi, agano ya damu, laana ya kizazi, damu ya kwetu inaniachilia.
Now, I, when I face temptation and challenges, I come in this holy place. When I praise him, when I pray to him, when I cry to him, enters the level, Amen. The spiritual realm,
Amen.
Hello?
Hello.
Sema leo
Say today,
Leo kwa
kwa jina la Yesu,
in the name of
jina la Yesu,
kuanzia leo
Jesus, from
kuanzia leo
mimi ni mtoto wa papa.
today, I'm the son of Papa.
wa Papa. Amen.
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 Mimi ni mtoto wa madhabahu haya.
I'm the son of this altar.
Ndio kwa maana Musa alipofanya agano na Mungu hawakukuwa na watu, wana Israeli hawakukuwa, si ndivyo?
That's why Moses made a covenant with the Lord. The children of Israel are not there. Is it so?
Amen.
Kwa njia nyingine, Musa alipokutana, alipoua Mumisri mmoja, salitoroka,
In other words, when Moses met, when he killed an Egyptian, he ran away.
Amen.
alienda kuteseka miaka 40, alikuwa peke yake.
He went to suffer 40 years. He was alone.
Na Musa akakutana na Mungu, alikuwa peke yake.
And Moses met with the Lord. He was alone.
Lakini Mungu akamwambia, enda toa wana Israeli.
But God told him, go and remove the children of Israel.
Na alipofika wana Israeli wakamgeukia.
When he reached Egypt, the children of Israel, they turned against Moses.
Wakamgeukia.
They turned against him.
Kwa sababu machungu ilipita.
Because bitterness was more.
Na wametoka, wanafika mbele, wakaona vizuizi, wakamgeukia.
And they are reaching before. They saw hindrance. They turned against Moses.
Mpendwa, kile unachoona Mungu anataka juu utambue neema ya baba yako.
Brethren, whatever you see, God wants to know, to recognize the grace of your father.
Amen. Amen.
Wakaanza kuongea.
They started speaking.
Wakaanza kuongea.
They started speaking.
Wakachukua mawe ili wampige Musa.
They took the stone so as to stone Moses.
Wengetuacha.
You could have left us in Egypt. You could have left us in Egypt
Wengetuacha tuteseke hiyo hali.
to suffer in the same manner.
Lakini Musa akasema pa, nina agano na huyu Mungu alandake.
But Moses say no. I have a covenant. The God, God is a
Huyu Mungu ni mkweli.
Amen.
true person.
Kwa hiyo mimi ninataka kuambia hivi, nyinyi mnyamaze.
Now, I want to tell you this. Be quiet.
Hello.
Amen.
Hello.
Kanisa inaongoza na mtu wa agano.
The church is directed, somebody has a
Amen.
Kanisa haiongozwe na watu, kanisa inaongozwa na mtu.
covenant. Never directed with people. It's directed by a
Amen.
Safari ya jangwa haiongozwe na watu, inaongozwa na mtu.
person. The journey of wilderness cannot be led by people.
Amen.
Led by one person.
Mungu akufanya mtu katika familia yenu.
God to make you a person in your
Amen.
Mungu akufanye mtu katika familia yenu.
family. God to make you a person in your family.
Amen.
Chochote unachoongea wasikie.
Whatever you say, let them hear you.
Amen.
Mungu akupe uwezo na mamlaka.
God to give you power and authority.
Amen.
Amen.
Musa akawaambia nyamazeni.
Moses told them to be quiet, be silent, be still, be still.
Nyamazeni. Na wakanyamaza.
And they were still.
Ili asikie kuongea kwa Mungu.
So as to hear what God is saying.
Mnajua kelele inaweza kusababisha mtu wa agano akose kumsikia Bwana.
You know the noise can cause somebody who has a covenant never to hear what the Lord is saying.
Hello.
Amen.
Hello.
Musa akamsikia Mungu. Mungu akamwambia si una fimbo?
Moses heard the Lord. The Lord told Moses, Because it's a sign.
Kwa sababu ni alama. Ni alama.
It is a sign.
Amen.
Musa alikuwa na alama na alikuwa na mahali waliokutana na Mungu.
Moses had a mark. There's a meeting place they were meeting with the Lord.
So Mungu akamwambia hiyo alama unayo, fanya nayo kazi.
And God told him, that sign that you have, work with it.
Amen.
Hauwezi kumaliza nguvu nyoka ya Farao ya wachawi wote waganga wote kushinda kupasua maji
You can't to end the power a snake or Pharaoh or witchcraft or witch doctors to be unable to split the water.
kama umemwomeza.
If you have swallowed, but the hindrance, what are hindrance?
Lakini vizuizi ni nini? Inua mkono juu, sema leo wachawi wote walioacha
Raise up your hand. Say today, every
Walioacha maisha yao
maisha yao hawana nguvu, hawana nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vizuizi vyote vilivyosimama mbele yangu ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu.
Vizuizi vimesimama mbele yangu, Ninabomoa. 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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama
Amen.
If they never killed you,
hawakukuua ni kumaanisha kile unachoona hakina nguvu.
amen. It means what you are seeing does not have power.
Amen.
Unavuka kwa jina la Yesu.
You are crossing in the name of Jesus.
Amen.
Unavuka kwa jina la Yesu.
You are
Amen.
Na naamini unavuka kwa jina la Yesu.
crossing in the name of Jesus.
Amen.
Unavuka kwa jina la Yesu.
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 Crossing. Amen.
Kwa sababu waliamini Musa muda ambaye alikuwa na Mungu wake, wao hawakukua.
Because they trusted Moses. The time he was with the Lord, they were not there.
Amen.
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 Sawa sawa vile uko pale, Papa uniombee.
The way you are there, Papa, pray for me.
Manake ninakuombea, lakini haujajua gharama nilitoa ili Mungu anifanye nikuwa baba yako, si ndivyo?
It means I pray for you, but you don't know the price I paid so as God to make me to be your father.
Amen.
So it means that you succeed through the price I
Ni kumaanisha wewe unafaulu kwa gharama niliyotoa.
Amen.
paid.
Si ndivyo?
Is it so?
Amen. Amen.
Leo ninawafunza kabisa.
I'm teaching you today.
Si ni hivyo?
Is it so?
Ndio kwa maana unahitaji maombi.
That's why you are in need of prayer.
Ni kumaanisha gharama niliyotoa wewe unafaidika.
It means the price I paid, you benefit.
Amen.
Kwa njia nyingine, umesikia wapiga vyombo.
In other words, you have heard the instrumentalists.
Amen.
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 Kule walijifunza vyombo.
The way they train, was I there?
Mimi nilikuwa, wewe ulikuwa, lakini wewe na mimi tunafurahia kwa gharama walitoa
Were you there? But me and you, we are benefiting through the price they paid
Amen.
ili kuimba vyombo.
so as to play the
Amen.
Ndio kwa maana tunaruka, ndio kwa maana tunacheza.
instrument. That's why you are jumping.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunapata faida kwa gharama walitoa
Now we receive the benefit the price they
Amen.
pamoja na waimbaji.
paid together with worshipers.
Acha nikwambie, ninapokuombea wewe enda utumia nguvu
Let me tell you, when I pray for you, you go and apply
Amen.
na mimi nifaidike
power and to benefit
Amen.
kwa kazi ya mikono yako.
in the
Amen.
Amen.
Aha.
work of your hands.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ha? Huyu ni baba yangu.
This is my father.
Unahitaji maombi ikusaidie.
You are in need of prayer to help you.
Amen.
When you are blessed, you don't know again.
Unapobarikiwa aujue tena,
Amen.
lakini kanisa na madhabahu ya Mungu unaposaidika, na mimi natakiwa nisaidike pia na wewe.
But the church and the altar of God, when you are helped, and I'm also
Amen.
Amen.
oh yes.
Hey.
Amen.
Ndio kwa maana mali Mungu anawekalisha jina lake, jina la Mungu haiko nje, iko ndani ya mtu.
That's why where God has put his name, the name of the Lord, not outside, is inside
Amen.
Amen.
somebody.
Amen.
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 Jina ya Mungu iko ndani ya mtu kupitia chombo ambacho anachotumia,
The name of God is inside somebody through the vessel which he
Amen.
Amen.
uses.
ndipo mali Mungu anawekalisha jina.
That's where place God
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukijiunganisha na mali Mungu ameweka jina lake ambaye ni kanisa, na wewe unabarikiwa.
makes his name to dwell. Now when you connect yourself where God has put his name, which is the church, and you'll be blessed.
Amen.
Inua mkono juu, sema kuanzia leo
Raise up your hand. Say from
Kuanzia leo
Kuanzia leo
today, my
agano yangu
agano yangu
agano yangu
covenant is
iko mahali hapa,
iko mahali hapa,
here.
mahali hapa
mahali
I here.
ni
hapa ni
ni sehemu
sehemu ya maombi yangu.
sehemu ya maombi yangu.
Of my prayer.
Nikikuja usiku,
Nikija usiku,
When I come
nikikuja mchana,
nikija mchana,
when I come daytime,
Mungu anasikia.
Mungu anasikia.
hear me. Amen.
Amen.
Kumaanisha kuna maombi ingine tunaomba, tunafunga.
It means that there's certain prayer. We pray and fast.
Mungu bariki watoto wangu, Mungu bariki watoto wangu.
God bless my children. God bless my children.
Hata nisipotaja jina lako, unaenda unafaulu.
Even if I don't mention your name, you go and succeed.
Amen.
Lakini wakati unapofaulu, shetani ni mwizi,
But when you succeed, the devil is a thief.
Amen.
ameiba akili zako.
Has stolen your thoughts.
Amen.
Unasema hapana, papa, papa ako sawa.
You say, no, Papa. Papa is okay.
Siko sawa.
No, he's not okay.
Amen.
Inatakiwa nibarikiwe na watoto wangu.
You are supposed to be blessed by my son.
Amen.
Mmoja alikuja jana
One of them came yesterday
akanipa pesa.
and gave me some money.
Hey. Dakika chache baba ndio akaingia.
Few minutes there was an elder.
Sina na dawa ya viatu.
I don't have shoe shiner.
Nikasema nimebarikiwa.
I said that I'm blessed.
Amen.
Nikampa.
I gave to him to go and buy it for me.
Ulinunua dawa ya viatu na ngapi? 320. Akaenda akatafuta akapata. Ningevua viatu bila dawa.
I could be wearing a shoes without being polished.
Lakini alipoleta nikasema Mungu azidi kumubariki.
But when he brought, I said, God,
Amen.
Kwa nini alileta?
continue to bless that son. Why did he bring?
Akuleta ya kwamba nazo mingi na kupea na kutoa si wingi.
He never brought that he has many to give and to not
Amen.
Unaweza kutoa wingi hauna moyo wa kutoa.
how many you have. You can give, you don't have the heart of giving.
Amen.
Lakini kutoa ni moyo.
But to give is the heart.
Amen.
Ukijua dhamana ya Mungu.
If you know the value of God.
Amen.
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 Na niliomba hadi asubuhi.
And I prayed even to the morning.
Nimepeleka mkate kwangu.
I've taken bread to my home.
Amen.
Injapo hakuleta mkate haingefika kwangu.
If he never brought, we could not be having bread in our house.
Amen.
Sasa mtu wa hivi nitashinda kumwombea?
Somebody like this, can I be unable to pray for that person?
Ha? Ha?
Hmm?
Itashinda kumwombea?
Can I not pray for him?
Tuambiane.
Let us say the truth.
Nitashinda kumwombea?
Hapa.
Watoto ndio wale
Sons are the one
Amen.
wanajenga pamoja na baba yao.
Amen.
built together with their father.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema leo
Say today,
Leo
kwa jina la Yesu,
in the name of
Kwa jina la Yesu,
mahali hapa
Jesus, place.
mahali hapa
ni sehemu yangu.
ni sehemu yangu.
ni sehemu yangu. Amen.
Amen.
Ndio kwa maana
That's why
Isaac akamwambia Saul,
Isaac told Saul that I want to bless you.
ya kwamba nataka nikubariki, leta kwanza nikule.
Bring first I eat.
Baba,
Father,
leta kwanza nikule.
first, bring first I eat.
Kwa hiyo anoleta anatambua Mungu anotenda.
Because of that, whoever brings, they recognize God
Na unapotambua Mungu, Mungu anajitukuza
And when you recognize God works, God glorifies himself
Amen.
katika maisha yako.
through your life.
Amen.
Mali shetani alijitukuza, mali mapepo ilijitukuza, mali laana ilijitukuza, Mungu anachukua nafasi.
Where the devil glorified himself, where spirits were glorifying himself, where curses were glorifying, God takes
Amen.
Anaanza kutawala.
position. He starts dominating.
Wewe utaishi utofauti.
You live the change.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema haleluya mara tatu.
Raise up your hand. Say hallelujah three times.
Hallelujah.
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 Sema tena amen mara tatu.
Say amen three times.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu. Ambia jirani wako, mimi ni faida
Tell your neighbor, I'm a
Mimi ni
wa madhabahu
benefit of this
faida
haya.
altar.
madhabahu haya.
Kwa hiyo ukibarikiwa peke yako, umesoma, umemaliza shule,
If you're blessed, you alone, you are learned, you have finished your education.
Amen.
wakati ulisoma tulikuwa na wewe.
Why was I together with you when you were schooling?
Sasa unapokuja kwa madhabahu haya, unabarikiwa, inatakiwa ulete.
Now, when you come to this altar, you are blessed.